Haya, tunaanza na hapa mlango. Mimi sina kazi, nataka tu
Asanteni kwa kufollow account. Twende nalo.
BOSSKHAN, kama nataka kuonyesha hii house tour, lakini mimi kitu
Twende nalo. Ndio.
naomba mtu anisaidie tu na kazi, mtu anisaidie tu na kazi.
Ehe. Haya, focus na uzitua. Kazi itakuja baadaye.
Yeah.
Ehe.
Sasa tunaanza na hapa, tunaanza na hapa hii. Niko single room, siko bed sitter.
Sawa.
Hii hivi, alafu hizi ni zangu, alafu hivyo, alafu kapasia ingine iko hapa, unaona, alafu jikoni iko hapa hivi.
Umepika nini sasa hapo?
Nilipika omena, nilipika omena.
Wow, ehe. Omena na kaugali.
Nilipika omena na kaugali, lakini nyanya ikuwa fiti.
Ehe.
Sasa nikakaranga tu ile ya bure.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni
Nimepata message, nimepokea message hapa. Kesho utapokea ile ring light kubwa. Sio pesa, unaletewa mpaka ulipo. Unapata ring light ile kubwa. Message imeingia kwangu sasa hivi yani.
Majirani, thanks for that. Walai, Mungu akushukuru bana. Kesho ni naenda kutafuta chai. Kesho tuko na chai ingine. Sawa.
Eh?
Hatulali huku Kenya, hatulali usiku, tunatafuta.
Eh?
Unaweza lala upate majirani hayuko. Sasa lazima tukue macho.
Aki mimi nimechoka. Majirani mimi nimechoka. Kuvumilia.
Hebu BOSSKHAN, wacha niite Cindy akuje. Hold on.
Haki ya Mungu mimi nimeshindwa kuvumilia. Unajua nimejikaza sana, najiuliza huu ni nini tena inaendelea Mungu wangu. Ehe. Unaweza lala ukajikuta nchi imeuzwa.
Unaweza lala upate Kenya, Nairobi si Nairobi. Na ukose kupata chai kesho.
Tap tap the screen guys.
Utaambia nani? Alafu majirani, nilibuy data ya 10 na inaisha hapo 10:30, 10:31. Nilibuy hapo 10:31.
Pesa unapata usijali.
Yeah, sasa ikifika 10:31 siwezi onekana. Sawa?
Haya, nimesha kutumia. Nimekutumia 10K. Una usitaje jina yangu. Nimekutumia 10,000.
Sawa, nimekusikia.
Sasa hiyo ni ya kwako. Ring light utatumiwa ring light kesho, ile kubwa ile itakusaidia. Weka.
Hiyo nikishapata. Sasa nitabuy aje? Nitabuy aje?
Kuna mtu anauliza eti 10K ni ya Tanzania, mkundu wa shangazi yako kuja hapa. Mimi niko Tanzania au niko Kenya? Kumanina. Kuja hapa. Hiyo ni dola 100.
Boscan, Boscan, Boscan.
Ngoja ni block. Subiri kwanza ni block. Kuna mtu anauliza eti ni ya Tanzania au ya Kenya? Kumanina hii. Moderator, tafuteni huyo mtu pelekeni Shakahola. Aliambiwa mimi ni wa wapi? Mimi natoka Bondo. Original from Bondo. Majirani zetu ni Siaya hapo. Ina maana nikisema 10K hiyo ni dola 100 imeenda kwa ndugu yangu hapa. Simjui, but ndio hivyo tunabarikiana. Maisha ni mafupi. Hata ni ya Tanzania na nini? Wewe toa ushetani wako hapo. Umepata pesa hujapata.
Nimepata, nimeshukuru. Mungu akubariki.
Sasa. Haya. Haya, funguka sasa.
Nimeshukuru sana kwa hiyo umenitumia. Asante sana.
Nini nimetumiwa? Hii nini tena?
House tour.
Oh. Sawa.
Utapata delivery ya hiyo nani yako kubwa ya ring light, na mwenye ring light anasema nikwambie hivyo.
Nikipata nitashukuru na nitawaonyesha.
Utapata majirani hapa, majirani huwa waseme uongo. So ukiona mtu amekufanyia kitu hapa, amekufanyia na roho yake moja, yani hatuna mambo ya kupepeta huku na huku huku na huku, hatuna mambo kama hayo. Mungu ni mwema siku zote kijana, unaelewa? Haya, tupatie house tour.
Yeah.
Majirani wanataka house tour.
Alafu acha ni flip camera.
Haya. Majirani, make sure umefollow account ya nani ya Prince Mwiti nani PA, please nawaomba ya. Make sure mmefollow ya account.
Bosskhan.
Yeah.
Haya, tunaanza na hapa mlango. Mimi sina kazi, nataka tu
Asanteni kwa kufollow account. Twende nalo.
Bosskhan, kama nataka kuonyesha hii house tour.
Twende nalo.
Lakini mimi kitu
Ndio.
naomba mtu anisaidie tu na kazi. Mtu anisaidie tu na kazi.
Haya, focus na uzitua. Kazi itakuja baadaye.
Yeah. Sasa tunaanza na hapa. Tunaanza na hapa hii. Niko single room, siko bed sitter.
Sawa.
Hii hivi. Alafu hizi ni zangu, alafu hivyo. Alafu kapasia ingine iko hapa. Unaona? Alafu jikoni iko hapa hivi.
Umepika nini sasa hapo?
Nilipika omena, nilipika omena.
Wow. Omena na kaugali.
Nilipika omena na kaugali, lakini nyanya haikuwa fiti. Sasa nikakaranga tu ile ya bure. Alafu hapa hivi.
Hiyo ni mikoba. Ni nini tena hiyo?
Alafu
Hiyo ni nini?
hizi ni carrier bag, hizi ni carrier bag.
Oh, okay, sawa.
Alafu hii ni jacket yangu, hii ni towel, alafu kapasia, alafu bed ndio hii.
Oh, so ulivyokuwa unaongea ulikuwa umepanda juu ya bed unatumia light ya nani ya juu.
Nilikuwa nimepanda huku hivi. Nilikuwa nimepanda huku hivi.
Sasa nikwambie kitu kijana. Kitu kijana. Rent yako unalipaga rent how much hapo?
Rent nalipa 45.
4,500. Sio mbaya. Rudisha tukuone. Rudi hapa mbele.
Haya. Ndio huyu nilipanda juu ya kitanda, nilipanda huku.
Sasa nikwambie kitu.
Yeah.
Siku zote mdogo mdogo ndio mwendo. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Na ndakukuongeza rent ya Roho Mtakatifu akinani ni hivyo hivyo. So nakupiga rent ya mwezi mmoja au miezi miwili, it depend utakavyojisikia, na kukuongeza ukalipe rent.
Sawa sawa, nitashukuru, nitashukuru. Mungu akubariki Bosskhan. Bosskhan, you are the first TikToker mwenye amenibless. Hey!
We usiniletee uchuro, unalia nini? Wewe una analia kweli. Pole kijana. Makubwa haya. Yo mama. Kidogo ni mwashiria. Kumbe ni mambo ni mengi.
Bosskhan, Bosskhan.
Ndio.
Mi nataka tu mtu anisaidie tu na kazi. Kazi tu pekee. Kazi.
Kazi gani?
Mali nimepitia. Hadi before nikuje hapa nimenunua.
Sasa sikia. Angalia, confirm. Confirm nimekutumia 5K nyingine. Nimekutumia 5K. So jumla inakuwa 15. Mungu atakubariki kijana. Nikwambia hakuna kukata tamaa katika hii dunia kijana. Sisi wote ambao unatuona tumepitia maisha kama hayo. Tunajua shida ni nini. Sawa? So hakuna kukata tamaa. Maisha yenyewe ni mafupi haya. Na usitamani cha mtu katika maisha yote ambayo unayapitia, usiwahi tamani cha mtu.
Mimi sitamani cha mtu. That's why I'm here in single room. Nimewaonyesha house tour.
Emu ongeza bando, ongeza bando usianguke, ongeza bando.
But
Ongeza bando kwanza. Nunua bando.
sasa nitaenda aje back? Nitaenda aje back niende kwa nini alafu ninunue bundles?
Nunua, si umeshapata pesa already. We shuka then utapanda tena.
Oh, sawa. Acha nishuke ni buy bundles alafu nirudi.
Au una uwezo wa kununua bando ukanani? Ukafanyaje? Kuna namna una switch tu kidogo, unaingia kikombe, ingia kikombe. Watu wanauliza namba, majirani mpitishie namba yake hapo chini, mtumieni. Andike ambao mnapitisha namba tuone namba yake, na ukiandika namba fake na kublock. Wow, haya maisha haya. Namba yake ndio hii hapo.
Oh my
Na Monster.
Bosskhan, umefanya kitu kubwa sana kijana, mpaka analia, yani amelia na furaha kwa jina amemtumania, mashallah.
Ndio. Unaona navyobarikiwa.
Yeah, mashallah.
Ji Monster, tunaishi unajua tunaishi huku tunaisha. Maisha mwanadamu ni bure.
Yeah, ni kweli umefanya kitu nzuri sana.
Ya maskini. Thank you so much. Thank you so much. Majirani, make sure una follow watu ambao kwa guest na huyu rafiki yetu huyu ambaye tumempata leo hapa. Aweke hizo nani zake, but ameniumiza. Unajua pale nitaka kuwaka moto. Haki mimi naye ni shoti wake kidogo. Alivyoanza kulia nikajua ni ile mambo ya Cindy. Unajua mwanaume kulia sio rahisi guys. Ukiona mwanaume analia ujue kuna kitu. Cindy kanataka kumwashia moto. Sema unalia. Umenunua?
Nimenunua.
Mbona kama unakwama bado? Internet yako bado haiko sawa. Let me see.
Nangoja sijui kama
Eh?
iko sawa.
No, unakwama.
Iko sawa.
Bado unakwama.
Okay, sahi iko sawa. Sahi iko sawa.
Majirani mnamwona wako sawa.
Hello?
Au atoki. Toka then urudi. Shuka then urudi tena. Urefresh.
Sawa. Sawa.
Urefresh. Ngoja nikusaidie.
Sawa.
Kama amepata ring light Bosskhan, itakuwa aingie yeye mwenyewe afungue platform yake, afungue platform yake, aingie apige mboka tu.
Ameshapata. Yeah.
Ndio hivi riski watu utafuta.
Yeah. Sawa, hakuna kinachobaki, ameshapata.
Yeah.
Amepata rent ya mwezi mmoja, amepata pesa ya kula kidogo, ring light ndio inakuja babu kubwa ile kubwa kabisa.
Yeah.
Bas, life is too short. Tunasaidizana guys. Hakuna atakayezikwa navyo hivi vitu tunavitafuta, tunaviacha. Tukimsubiri meanwhile, ngoja niangalie ni mrembo amekuja hapa. Meanwhile kuna mrembo. Tumsubiri akuje hapa. Bismillah. Arabella, anaitwa Arabella. Hello.
Hello, pole, nilikuwa na tap tap alafu nikatuma request.
Usijali, njoo nikuone. Si ndio Mungu amekuleta sasa. Usijali. Karibu jirani.
Asante, mimi nilikuwa na tap.
Si nikuone sasa. Si Mungu amekuniletea hapa juu ya meza. Kuja tu, tukuone tu jirani. Wewe ni wewe au kwenye picha ni wewe huyu?
Asante.
Aki nikuone. Huyu ni wewe huyu? Haya, pokea hiyo kitu nimekutumia.
Nilikuwa na tap tu, sikuwa nataka kupanda.
Hauko tayari kuonekana.
Yeah.
Umepoteza wigi.
Majirani koma.
Haya, poa. Usijali jirani, haina shida. Mungu akulinde ubaki salama, si ndio?
Yeah. Asante.
Haya. Nitafutieni huyo kijana alikuwa anaitwa nani? Mpaka jina yake ishanitoka sasa. Ni nani?
Moderator ambaye ana uwezo wa kunitafutia huyo kijana nitafutieni jina. Unaona? Anaitwa nani? Guest team. Hii guest yangu nisaidie basi ya. La ilaha illallah, astaghfirullah. Kijana uko wapi? Mimi sikuoni. Jina imenitoka. Anaitwa Opesh. Oh, Opesh. Opesh, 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 Opesh. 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 Like mimi simuoni. Opesh K. K A Kenya. Opesh, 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 Opesh. Opesh. Ake, mimi simuoni. Hawa wamefenti. Opesh hawa. Wewe Monster, wewe unamuona, mimi nimepanda na kushuka simuoni. Opesh comment. Opesh. Opesh comment hapo chini. Hemu au karogwa. Mpenzi wa Cindy amerudi, ameenda benki. Benki tena. Maybe he ran away. No, hawezi. Tarana away kivipi yani? Opesh. Huyu hapa nimemwona. Nimekuvuruta, mbona upande? Si nimemwona comment, si huyu hapa. Sikuoni hata uko kwa nani, nafikiri uko huko. Nyinyi mnamuona, mimi simuoni. Nasikia sauti tu. Umekuja, nimeshakuona sasa. Ehe.
Sasa mnanisikia vizuri?
Ya, tunakusikia.
Yeah. Tulifika wapi? Si tumeshafanya hospital.
Na mbona ulikuwa unalia?
Eh?
Kitu gani kinakuliza?
As in kitu yenye inafanya nalia, I don't have job. That's why. So unaona kama una kazi alafu wewe ni mwanaume, unaona ni ugumu iko mahali.
BK, kuna kitu alikuwa anataka kuongea eti BK before nije hapa, hebu nimuulize.
Alafu
Okay, jibu hiyo kitu. Wanasema ulisema hivi BK, kuna before nikuje hapa, yani kuna kitu ulitaka kuzungumza yani.
gani hiyo?
Wanasema mimi ndo nilikukatisha, kuna kitu ulitaka kusema before kuje hapa.
Ah, siwezi kumbuka.
Kuna watu wengine wamesema wamekutumia pesa. Naona sujumla umepata bei gani itakusaidia?
Si, ah?
Umepata bei gani? Hiyo ni ya kwako, lakini ili wale ambao wamekutumia wapate kujua kwamba pesa yao imekufikia.
Wenye wametuma sasa sijui nimerudi.
Usitaje majina ya watu. Si umepata pesa?
Nimepata.
Jumla umepata bei gani?
Acha ni confirm, acha ni confirm.
Ya, ili unajua, ili ambao wametuma wasije wakanania yani, so they must know ni how much ambao umepata. Hiyo ni ya kwako ya kukusaidia yani.
Okay, yenye iko sahihi ni plus yako ni ongeze hadi yako.
Yote ni ya kwangu yote.
Oh, yenye nimepata ni 19 19 to 78.
19. Okay, tuseme ni 20.
19 to 17.
So, maana okay, kwangu 15 na kuna mtu mwingine baba umepiga piga ukapata, sio mbaya. Sitakusaidia kwenye mambo yako sasa.
Na hizo gift ni pesa, utafute nini? Na hizo gift hapo ni pesa, so utaenda utafuta PayPal then
Nilijaribu kufungua PayPal ikasema ni connect na bank na mimi sina bank.
No, una uwezo wa kuconnect PayPal na M-Pesa. Au kuna ingia WhatsApp then urudi, una echo.
O PayPal na M-Pesa.
Namba ndio hiyo inapita guys, namba yake ndio hiyo hapo.
Eko iko.
Namba yake ndio hiyo hapo. You connect na M-Pesa ina work.
Oh, sawa sawa sawa. Nitajaribu hivyo.
Haya. Una jambo gani la kuambia watu ambao wamekusaidia usiku huu wa leo ambao hawakujui from nowhere tu umekuja tumekupokea hapa na Mungu amekuonekania kwa kile kidogo ambacho majirani wanacho yani?
First of all, I want to appreciate BOSSKHAN, whatever you have done to me, whatever I'm having. Niko sawa?
Unakwama.
BOSSKHAN.
Hatuja kusikia, sijaelewa kitu.
Sasa haya, unanisikia sasa? Unanisikia sasa?
Nakusikia ya.
Okay, first of all, I want to make thanks to BOSSKHAN and to all gifters. Then wenye wametuma pesa na washukuru. Me, I didn't know BOSSKHAN will help me today in our platform. Whatever God has done to me today, I just feel BOSSKHAN, niko na mauchungu juu vitu zenye nimeshapitia. First of all, me, I just need someone to give me a job. I'm in Nairobi at Mombasa Road. So I don't want to say exact place, but I'm in Mombasa Road. So kwa wale wamenitumia gift, Mungu awashukuru. Alafu BOSSKHAN, kitu umenifanyia pia leo, Mungu akubariki. Hivyo tu. Yeah, na watu wapendane.
Mungu atubariki sisi wote.
Mi just
Opesh, maisha ni mafupi, hii dunia si yote ni wapita njia. Hakuna ambaye ni bora zaidi ya mwenzake hapa. Si wote tuko sawa yani. Uwe unalala chini au unalala juu, as long as wewe ni mwanadamu na wote tutazikwa chini. Usijione uko peke yako, sote ni wamoja hapa. Sawa. Na yani, umshukuru Mungu ambaye amekupa hii nafasi, wala usinishukuru mimi. Usinishukuru mimi. Una echo, oh my God. Ingia WhatsApp then urudi. Ingia WhatsApp. Ingia WhatsApp then urudi yani. Ingia WhatsApp then urudi. Yani yeah. So usinishukuru mimi, mshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kutupa huu muda wa sasa hivi, and because at the end of the day bila Mungu na kuwapatia huruma ambao wamekusaidia majirani pia ingelikuwa ni ngumu yani. So na imani kila kitu kinawezekana chini ya jua, ndio maana inaitwa kwamba unalalia kushoto unaamkia kulia, yote ni mipango ya Mungu yani. So yoyote ambaye ana kazi yoyote Nairobi, please aweze kumuona kijana, namba yake mnaiona inapita hapo chini, muweze kumtafuta, mumpe, atafanya kazi yoyote ambayo anaweza kuifanya yani. Unmute sasa. Na upewe bibi, umezeeka sasa hivi, umeshakuwa.
Okay, the reason why ni mnaona uso inakaa imezeeka because of stress. Mi kazi yenye nilikuwa nafanya ilikuwa imeharibika end of January. So from January until now I'm just doing these local jobs. Hizi zenye mtu anakuita hizi za moja moja leo hivyo. Sasa tangu hiyo siku mi even I get 500 I used to manage. So I cook maragwe for 20 shillings. I cook maragwe and ugali to kunisukuma juu asubuhi I do take breakfast. Asubuhi I do take breakfast juu sina hiyo uwezo ya nini. So venye job ili nini as in job iliisha kwa kampuni yenye nilikuwa nafanya, mambo zilienda mbaya. So from that day nimeshinda tu nikikuwa stress from February until May right now.
Haya. Una uwezo wa kufanya kazi gani before sasa ni kuangushe?
Okay, mi naweza fanya kazi yoyote apart from mjengo. I have a problem with smithy, dust of smithy. So ni kitu nilikuwa nafanya kitambo but the doctor. Aya, nimerudi sawa, nimerudi sawa. Okay, nilikuwa nafanya mjei kitambo but
Wanasema ongea Kiswahili, Kizungu na wachanganya, maana kizungu chako kinakuwa kina omena na tilapia umo umo. Kiswahili, focus kwa Kiswahili hapo.
sawa sawa, nilikuwa nafanya kazi ya mjei. Nilikuwa nafanya
Ehe.
okay, nilikuwa the reason why is kazi ya mjei, the doc told me nimezoea kizungu.
Bundi bwana.
Ai.
Comment ya Bundi sijaiona, imenipita.
Okay.
Bundi, haujazoea umezoea kizungu na kizungu yako imekaa upande.
Oh, okay.
Ameandika nini Bundi?
Sasa
Andika Bundi, sijaona.
nilikuwa nasema mtu mwenye ako Nairobi, kama uko na kazi just tell me to do, yani at least nipate kitu yenye naweza lipa nayo rent, kitu kaa hiyo, nipate pesa ya kujitegemea nayo kama mwanaume. Juu mimi sipendi kuomba tuseme tu mtu akusaidie na doo kila siku, hiyo itaonekana picha mbaya, unaona?
Na familia yako iko wapi?
So
Familia yako iko wapi?
okay, I'm a man from Homa Bay.
Monster, nipandishie Bundi kama yupo.
I'm a man from Homa Bay.
Mama,
Mi ni Mjaluo Homa Bay. Yeah.
we ni mtu wa nyumbani kabisa, kumbe ni Mjaluo wa kwetu. Makofi. Unajua mimi ni jirani wa Homa Bay. Unajua nimetokea Bondo, kumbe na wewe ni wa Homa Bay. Nimekuelewa. Ehe.
Sasa unaona, unajua tulikuja huku Nairobi kutafuta. So nilikuja nikafanya hapo kazi hapo kwa kampuni fulani hapo ya aluminium, ilikuwa ya Mchina. Alafu Mchina akasema kazi imeisha. So venye huyo Mchina akasema kazi imeisha, mi pia nilitoka hivyo. Sasa tangu ni achane na kazi ya Mchina sijaipata job hadi leo. So alafu sasa kukula imekuwa shida, stress imekuwa nyingi. Hata kuna video yangu hapo moja nilitengeneza nikiwa church after job ikaisha, nikiwa church nilitengeneza video nikilia hivyo tu. Ukienda kwa hizo video zangu utapata.
Okay.
Sasa tangu hiyo siku sijaipata job hadi leo. So mi nikipata pesa kidogo hivi,
Na mbona wanawake wanakupigania hapa chini? Unajua wanawake wanapigana because of you. Hauna wanyonge, unataka kwenda kuwanyonge, umepata unataka kunyongesha watu wewe. Wanawake wanataka kuuana hapa chini comment section. Kwani uko single? Wanauliza uko single
Mi niko single sahi.
na unataka mtu?
Nataka mtu mwenye tutasaidiana nayo, as in
Okay.
we have to work together as in to make our lives to be better. Yeah.
Oh. Mumesikia majirani ambao mnapigana chini ya maji? Mpe hadi bibi, niko hapa, kuja hapa. Umepata bibi, panda. Kuja hapa. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kuja, kuja. Na ufungue kamera.
Mama Kevin
BOSSKHAN, hi.
Hai, hai, fungua kamera please.
Okay.
ati achukue Jenica. Okay, acha BOSSKHAN, let me read the
Tulia, huyu anakutaka huyu. Ngoja mmalizane hapa. Muongee sasa. Mimi nimemute.
Hi kamama, hi kamama. Hi kamama.
Hausikiki mwanamke, changamka, hausikiki. Jamani, ngoja ni kumute ni kwa mute.
Aya, unmute sasa. Unmute.
Nasikika.
Okay, nimemute. Ongeeni sasa. Ongeeni nyinyi. Mimi nimemute.
Hi kababa mambos.
Mambo, niko fiti kabisa.
Hey, you're so handsome manze.
So,
Unanikunywa form.
thanks for that. Thanks for that. I'm okay. I'm called Opela. I'm staying in Nairobi right now. So if you're gonna be serious with me, it's okay. If you feel to understand about my financial stable, we're gonna trust God. We work hard. Yeah,
Oh, by the way, I'm even serious. I've just seen you and my heart was like, oh my God. I just feel like having you being my husband for the rest of my life. How do you see that?
That's good. That's good. That's good. But then I want to ask you, where are you from? What's your name? I don't hear from you.
Oh, I'm Sheila.
Yeah.
I'm from Kitale.
Yeah.
Have been in Gulf for 3 years, but I'm coming home now. In the next 3 weeks, I'm coming back in Kenya. And I'm single.
How old? How old?
Yeah, so,
How old? How old?
oh, I'm 24 years.
Okay, we are just nimekushinda na miaka moja. But
Kamoja, but mi bado sijafikisha exactly 24. I still have like 8 months ndio ni hit 24.
even me have sijafikisha hiyo nini 20 25 nimefikisha.
Harakisheni mapenzi yenu, mtauana na nyege hapa. Harakisheni haraka haraka, muingie kwenye mood.
Bas kantulia. But let's live along our age. Si tunaweza pendana tu hata kama tunashindania kamwaka kamoja hivi.
Okay, but I'm doubting, I'm doubting, I'm doubting,
Why are you doubting?
I'm doubting because right now venye vitu zinaendelea sioni kama uko sawa wewe.
Why? As in niko sawa aje? Hebu nieleweshe. Imagine I'm serious.
Okay, I'll see that you are serious, but for now, majirani,
Wewe unaniita kitu gani wakati nimekuletea mwanamke umeshindwa kutongoza?
this one is red flag. This one is red flag.
Why? Why?
Why?
We tulia, kuna masahani. Hebu mute kidogo, kuna Why don't you trust?
I don't trust her. I don't trust her
Why don't you trust her?
because she's saying he is in Gulf.
Sana sana sema narudi baada ya wiki moja au wiki mbili huko. So red flag how?
Utajuaje anasema ukweli?
Sinasikia na masufuria anapiga makelele, ako Gulf. Si huyu hapo.
Okay. According to me, I need just Mjaka.
Amesha
I don't need.
unataka?
I need Mjaka, not Mluya.
Oh, unataka mjaka. Sasa umekuwa unaniweka hapa nikijieleza bila useme tu mapema unataka mjaka.
No.
Mwana inyanya, mwana inyanya, mwana inyanya.
They usually
Pole mwana inyanya, shuka. Hey, hey. Inyanya, mwana inyanya, mwana inyanya.
Oh, Bosskhan.
Ndio.
Huyo alikuwa atafuta mtu wa kumtoa nyege akishafika Kenya, kijana apoteza nini?
Kijana amemrife.
Haki ya Mungu, mambo ni mengi dunia na mambo mengi. Sasa na huyu naye mimi najua mchagua nini kidogo, kwa Kiswahili kidogo ningeongea vibaya. Wanakuambia mficha uchi hazai. Sasa wewe nawe unachagua makabila ya nini? Si mwanamke ni mwanamke tu.
Okay.
Guys, make sure una follow account ambazo ziko hapa, ziko kwa hii guest, please, I beg. Now, yeah.
Unaona, okay, unaona venye nimesema hivyo, nimeshamsoma kila kitu the way, hata venye ana act nimesoma. That's why nimekuambia I need just only Mjaka.
Okay.
Yeah, unaona Wajaka, sisi Wajaka tunapenda nyashi kubwa kubwa.
Ah,
Hatupendi zigwembe.
ala.
Yeah, that's the true of Wajaka.
Zigwembe. Haupendi zigwembe? Zigwembe ndio ikoje hiyo?
I think inakwanga hapa chini, inakwanga hapa chini. I don't know the unaona hapa mguu hapa chini.
Aha.
Yeah, hiyo sasa inafura. Ushaona wachezaji venye sasa si unaona hapo inakwanga kubwa.
Eh.
Sasa that's one is the zigwembe. So according to me, mi nataka tu mjaka mali safi ako na nyash.
Aha. Eh.
Yeah.
Usa ameharibika sasa. Mambo ya majirani. Yaani wewe bado unatafuta maisha lakini bado unang'ang'ana na matako za watu, yani eti nyashe za watu.
Okay. Shosho yangu aliniambia nisikuje na mtu mwenye hana nyashi.
Ah ah.
Unaona? Alafu mrembo nichague vizuri. So I'm on race. I'm on race to that mission. Yeah. Though sija
Eh.
sawa, nimeeleza.
So uchukue tu Diana Rose.
Boscan,
Ai, zi.
Ndio my brother.
Boscan, mimi
Kapunyata ni charaza, kapunyata ni charaza.
Ndio bundi. Ndio bundi. Karibu sana.
nataka Opesh ni aje bro?
Niko fiti, niko fiti bro.
Najua katikati ya harakati za maisha, unajua si watu ukipitia, unaona. Na mi naheshimu wanaume wenye wanakuja wanasema mambo wanapitia, unaona.
Yeah. Ndio, mi kwanza nimepitia bana tangu Feb hadi leo.
So I think Boscan anajaribu kuharakisha hii syllabus. So ukipata mwanamke mwenye utapenda hapa hivi, mi nitakulipia umpeleke tarehe.
Okay.
BK, umesikia?
Nitafanya hivyo.
Umesikia vizuri we kijana ulichoambiwa?
Nimesikia, nimesikia.
Hebu rudi.
Sawa. Hata kama ni tarehe 2,000 ama 5,000 nitakupa wewe, angalau wewe ujigaragaze kidogo, kwa sababu stress unashinda tu stress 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 stress. Nataka wewe ujigaragaze kidogo. Hata kama unatumika ka whisky hivi, naweza kununulia ka whisky ka shilingi 200, 500 hivi, 2,000. Hata wewe upunguze stress kidogo, ndo endelee na maisha, sawa?
Kabisa.
Yeah.
Sawa. So kama kuna mwanamke mwenye anaweza panda hapa na mlipia ampeleke tarehe.
Na mbona kila mmoja anasema oh, wanawake mnapenda pesa. Mmesikia tu mambo ya sulfu kidogo, kila mmoja mimi, mimi, mimi. Asiharakishe, ngoja tuangalie, ngoja kila kitu.
Wanawake.
Ngoja nikuletee uchague. As long as wamejazana kwa guest. Haya, mmoja mmoja.
Cheryl.
Eh?
Hello.
Wabo, tulia, tulia kijana. Wabosha.
Oh, sawa.
Hello Wabosha. Kacheze pool. Shuka. Mnipe huyu. Aya, kuja hapo. Kuna kitu kinanicheza chini ya jicho. Jicho langu linacheza, sijui ni kitu gani kibaya kitatokea yani. Kwa upande wangu Mungu aniepushe. Hello Kerubo.
Hey, hi, hi. Hello.
Chukua kamera na uongee na mtu wako hapa tusikie.
Just a minute.
Just come with the night dress.
Punguza kijana, naona nyege, unaonekana una nyege sana. Una nyege nyege, mfuniko zimekujaa, punguza, tulia. Mwanamke anatakiwa umpelekeshe taratibu, usimkimbize. Haya, nimemute, chukueni mic.
How are you doing? How are you doing, Kerubo?
I'm good, and you?
I'm good too. I'm good too. I'm Opila. I'm Opesh from Homa Bay, but currently I'm staying in Nairobi.
I'm Kerubo.
From Kisii.
From Naivasha, no?
Oh, that's good. But wewe ni Mkisii.
You a Kisii?
Yeah, Makisi sina matako. Ni kidogo lakini tuta manage.
Oh, that's good. That's good. Okay, I'm 25. I'm 25. What of you?
I'm 24.
Oh, that's good. That's good. Do you have a child?
And I have a kid. And I have a kid.
How old is that kid?
He's 2 years. Toka hapa.
Oh, he's 2 years. Okay, for me,
Kwa watu wakubwa.
I don't have a kid. Before we proceed, are you talking with the father of that kid?
No, we are not talking.
Why are you not talking with him? Why are you not talking with him?
Alimrife, alitoroka.
Oh, sasa tutajuaje nani mkisirani hapo, wewe ama baba mtoto?
Ni mimi, of course ni mimi. By the way, mimi niko na temper sana, but
Yeah.
with venye nimekusoma I can manage.
Okay, you will not acting like Cindy and King Master.
Tukipata wa kunyongesha na mia mia, my dear, tunanyongesha tunakula ama ni aje? Mboka ni mboka. Kwanza
Okay, what if the father of the child is watching here, and whatever you are saying, are you okay?
I don't care, I don't care. I'm okay with it. I'm okay with it.
Majirani, according to me, I'm not comfortable with this one.
Eh?
According to me, I'm not comfortable
You are not
Tulia, tulia, anatoa komenti yake.
with it.
Hebu rudia tena.
tulia. BK. Last time tuliongea hapa, unakumbuka?
Sasa hii mambo ya last time ile ni today, hii siku ni nyingine hii. Mimi nakumbuka najua.
Haya. Anasema mimi ni mbaya, sivyo? Unajua nilipata watu wangapi inbox wanataka kunyongeshwa wewe? Unajua hiyo ni biashara gani ilikuwa imejipa wewe?
Sasa we yeye na kaka
Sasa imagine if you are my tungefanya hiyo biashara ingekuwa imeivana.
Hem, funguka.
Okay. For me, I do.
Sasa tungekuwa na gari.
Kerubo, are you getting me? For me, I don't want conflicts, marriage. Yeah. For the sake of that child, for the sake of that child, just
I'm not a
Pia nininue wig. I'm not bad man.
nikuulize, Mafla, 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 nikuulize,
Hebu niangalie. Wacha ni post, wacha ni post. Wacha ni
Mafla, nikuulize, hautanitafutia chai, hautanitafutia chai.
No. Wacha nikuambie hii siku ni Mungu ndiye amepanga. Siwezi hata na dawa siwezi. Ni Mungu ndiye amepanga hii. Guys, wa mama wa US, huyu msininyang'anye venye mumenyang'anya Cindy King Master. Na waomba wa mama wa US, huyu msininyang'anye na wajua. Saa hii sasa Mungu ameshanibariki, huyu ndio sasa naona sasa mnaingia inbox yake. Guys, kijana mi niko na pesa. Pesa naye niko nayo.
Hey, but you are red flag. You are red flag. Well, first of all, you are mother-in-law. Yeah.
No, I'm not. I'm not. Do you love me?
We ni one time. We ni one time. We ni one time.
No, bwana.
Mafla, kwa hiyo inasemekana kwamba
Hii ni Mungu ni naweza badilisha maisha yako completely. Naweza badilisha maisha yako completely.
amesema wewe ni ajuza, umezeeka, kwa hiyo hauna vitamini D anayoitaka yeye. Sasa amesema next haumfai, kwa hiyo tunaomba uweze kumpisha mpaka apate ule ambaye anamtaka yani.
Yeah.
Sawa basi.
Pole sana.
Sawa basi, mtu akitaka juu sawa niweke juu basi.
Haya.
Yeah.
Abu jubu. I love it. I love it. I love it.
Yeah.
Sasa mtu anaenda kumtengenezea
Eh? Akidulida baba.
kijana pua, asienda akatengenezea yeye nywele kwanza, afanya transplant.
Ndo sielewi eti kitu cha kwanza akachokifanya ni kumpeleka huyo kijana surgery ya pua. Usiingie na makelele bwana.
Hi.
Una background yako kuna kelele. Fungua kamera. Oh my God. Hello?
Hi.
Yafungua kamera.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.